Dozen Selection.
Sana.
Poa.
Mungu anasaidia.
Bwana, karibu sana kwenye usiku wa Platform.
Asante sana.
Una lipi la kuzungumza labda uwepo wako hapa leo, tuna lipi ambalo tunaweza tukamwambia Platform?
Nimpongeze tu, kitu kikubwa ni hatua kwenye mziki, lazima vitu kama hivi vifanye na nini na nini na nini, watu wakusikilize, unanielewa.
Okay.
Hata pia kuvuta watu kama hivi, kushawishi watu kuja ni kitu kikubwa. Nyinyi ni watu wakubwa, vifaa vikubwa, kwa hiyo nimpongeze kwa hili kubwa alilofanya.
Okay. Simulizi ya Platform mpaka kufika hapa alipo, hawezi kuacha kulitaja jina lako kama mmoja kati ya wasanii ambao wamemshika mkono.
Naam.
Uliona nini kwa Platform wakati unafanya naye kazi yake ya kwanza na ikawa kolabo kubwa ambayo imempeleka mjini?
Ana kipaji kikubwa kusema kweli, kipaji chake kikubwa kizuri, anafaa vizuri, anaandika vizuri. Mimi napendaga wanaofanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mashabiki zangu. Kwa hiyo mimi nikionaga mtu ana appreciate ninachokifanya na ana uhitaji, sinaga noma sana.
Okay.
Yes.
Tutegemee nini sasa? EP yake umesikiliza labda?
Yeah, EP yake nimesikiliza na of course nimesikiliza toka haijatoka, niko na hizo ngoma nini. Tuna discuss na Aba bwana, yes, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tuongeze hiki au kwenye ngoma yake fulani, unaelewa. Kwa hiyo yes, nimesikiza EP yake na naipenda, ni nzuri.
Kuna kazi ambayo pamoja mmefanya kwenye EP yake?
Nafikiri ni ananipenda, ipo kwenye EP pia. Kwa hiyo mimi nimeishia tu pale pale. Yeah.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi Marioo, unazingatia nini unapotaka kufanya collab na wasanii, kwa sababu inasemekana thamani yako imepanda na uhitaji wako umekuwa ni wa thamani sana unapohitaji kufanya kazi na msanii.
Yeah. Yeah.
Vitu gani ambavyo unavizingatia sana kwa sasa?
Sana sana product. Sijali sana kuhusu yeye labda yuko kwenye nafasi gani. Sasa naangalia labda ngoma yake, ukizungumzia kwa watu ambao wanabidi niwasaidie, si ndio? Product tu. Kwa hiyo kwa watu wengine inabidi au labda watu wa sehemu tofauti tofauti niangalie na mimi nafaidika nini na hiyo ngoma. Tofauti na kwamba kila ngoma lazima nifaidike, lakini inabidi niangalie zaidi. Ila kwa vijana wenzangu hapa, maskini wenzangu, tunashikana mikono hivyo mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Uwepo wa haya maneno inabidi kidogo yasaishe kwa sababu watu wanakupenda sana.
Yeah.
Kazi ambayo ulifanya na Abigail Abby Chams ilikuwa ni kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa Marioo, na interview ambayo ulifanya na kusema kwamba haukupendezwa na alichokifanya na ukamkanya, watu wakasema haikuwa nzuri kufanya kwa mtoto wa kike na ni kama unyanyasaji.
Yeah. Yeah.
Kidogo wakasema Marioo, kuna namna inabidi uzungumze hili. Abigail ni mtoto mdogo na ni mdogo wako. Ulidhani ni ilikuwa sawa kuzungumza vile au ilikuwa ni paniki zako au hasira au kuna namna alikukera?
Sema tu bahati mbaya nitoka nilivyotoka nyumbani nikasema nakuja huku, nilisema I don't want to talk about that shit anymore. Kwa hiyo ifike tu pale pale, yani kikubwa tu tuendelee kufanya muziki, tusapotiane na nini, basi natosha.
Tumezungumza na Aba, amejaribu kuomba msamaha kutokana na kile ambacho amekifanya. Na wewe pia uko katika kuungana na meneja yako kwa maana ya Aba kwenye kuomba msamaha kuhusu kile ambacho umekizungumza kuhusu Abi.
Kaombaje? Hebu rudia alichoongea.
Amesema kutokana na kile ulichokizungumza wewe, anaomba msamaha kijana wako uliteleza. Pengine Marioo nakubali uliteleza.
No. Hebu lete swali lingine bro, wewe una swali lingine zuri.
Sawa sawa mzee wangu.
Uko unasemaje?
By the way, congratulations, kazi ni nzuri kama hapo unasema zinatoka kazi na Loni tumeona imetoka, ni wewe umepiga remix na sio kazi ya kwanza kuweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah, nashukuru. Yeah. Yeah.
Pengine ni kitu gani ambacho unapenda kitokee katika music yako kuhakikisha kwamba zikitokea collab kazi ikiwa nzuri then unatia verse?
Unajua kila mmoja anaamini kwamba mimi ni mbaya sana, unaelewa, katika muziki na nini. Kwa hiyo nafaa pia kuacha legacy, sijui nakufa lini, unaelewa vizuri. Na niko na safari ndefu ya kwenda international na nini. Before sijaanza hiyo safari, nataka kuhakikisha kwamba nyumbani hapa at least kuna hata watu wawili watatu ambao naweza nikakaa nikasema yes, niliwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nimefurahi kushirikiana na Loni kwenye ngoma yake ya Wewe Hapo, na imetoka na video asubuhi itatoka, video kali sana mshuti Joma. Nafurahi kwa sababu Loni Boy namkubali na ni msanii ambaye ananikubali, anapenda muziki wangu. Unaelewa? Kwa hiyo nikiwa kama role model sometimes na play part yangu kuhakikisha kwamba nisiwe tu kwamba anani inspire alafu sisaidii chochote, unaelewa? Kwa hiyo hivyo tu yani.
Kabisa.
Yes.
Umesema ile ni pure bongo flavor.
Yeah.
Kumaanisha nini? Kwa sababu katika kipindi kuna kipindi kimepita mapiano zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini imekuja kuwa ni pure bongo flavor katikati ya kipindi hicho?
Yes. Unajua mimi ni mtu napiga miguu yote.
Alafu mgongo kushoto una nguvu, wa kulia una nguvu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikipiga shuti langu kushoto liko sawa, kulia liko sawa. Yaani kama mdaka mshale inabidi, unajua ushaikuonaga ile movie ya nani? Ya Shaolin Soccer. Bonge la shuti mpaka inatoa moto. Kwa hiyo naweza kuimba Bongo Flava, naweza kuimba piano, muziki wote naweza nikaimba. Yaani aina ya muziki wote naweza nikafanya na watu wakanipenda huko. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Na I think this time for Ronnie Boy ngoma yake ni kali sana na najua itafanya poa. Tumsupporteni kwa sababu ana talent na ni moja kati ya vijana ambao watatuwakilisha pia kwenye Bongo Flava.
Wewe na platform ni
Bwana Jaiva, Jaiva seme kidogo naye Jaiva. Jaiva upo kwenye usiku wa platform na umefika na Marioo.
Bahati mbaya Jaiva hana cha kusema chochote leo.
Sio kweli bwana.
Kwa bahati mbaya.
Pita kule ile pale. Na upo kwa platform na ni mshikaji wako, naishi kama family, una lipi la kuzungumza usiku wa leo?
Yeah. Kwanza mimi nimpongeze kwa sababu sio watu wa mepesi kufanya kitu kama hiki. Watu wengi wanalia hivi, lakini hawafanye activation kama hivi. Lakini pia platform ni msanii mzuri sana upande wake wa Bongo Flava anaua sana, na mimi nadhani nimpongeze kwa sababu watu wengi wanataka kufanya hiki kitu na mwanzo.